Nilibaini Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ilikopa kutoka Wizara ya Fedha kiasi cha shilingi bilioni 50 kwa ajili ya upimaji na umilikishaji ardhi. Wizara ya Ardhi ilitumia kiasi cha fedha hizo kuzikopesha halmashauri ili kupima na kumilikisha ardhi. Katika ukaguzi wangu nilibaini mapungufu yafuatayo, Mheshimiwa Rais. Kiasi cha shilingi bilioni 2.35 zilizotolewa kwa serikali za mitaa kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi zilitumiwa kwa shughuli zisizohusiana na mradi huo, jambo ambalo ni kinyume na makubaliano yaliyofikiwa kati ya wizara na halmashauri husika. Kiasi cha shilingi bilioni 1.37 ya mkopo uliotolewa kwa serikali za mitaa 4 kwa ajili ya upimaji wa ardhi haukurejeshwa licha ya kukamilika kwa miradi hiyo na serikali za mitaa kupokea mapato kutokana na miradi husika. Kiasi cha shilingi bilioni 26.04 ya fedha zilizotolewa kama mkopo na Wizara ya Ardhi kwenda serikali za mitaa na taasisi zingine hazijarejeshwa hadi leo. Mheshimiwa Rais, naishauri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imarishe ufuatiliaji na usimamizi ili kutekeleza masharti ya makubaliano kuhakikisha fedha zote zilizokopwa zinarejeshwa. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa mkataba wa uboreshaji wa barabara ya Sanzate Nata kiwango cha lami kilomita 40 wenye thamani shilingi bilioni 22.72 unatekelezwa na wakala wa barabara TANROADS, nilibaini mapungufu kadhaa katika utekelezaji wa mkataba wa kuboresha barabara hiyo. Mapungufu hayo yalisababisha makisio ya kazi kama BOQ ambayo yalibainishwa na mshauri wa mradi na kusababisha ongezeko la gharama za ziada kwa kiwango cha shilingi bilioni 22.72 sawa na asilimia 58 kutoka kiwango cha mkataba awali. Mshauri alibainisha kuwa kipengele cha 45.01a cha makisio ya gharama za kazi ambazo zinahusu uso wa barabara ya road surface, makisio ya gharama za kazi, makisio ya awali yalionyesha kuwa eneo la barabara ni mita za mraba 46,480 tu, wakati eneo halisi lilikuwa ni mita za mraba 396,245, hivyo kusababisha upungufu wa mita za mraba 349,765. Ili kukabiliana na upungufu huo, makisio ya gharama za kazi kwa kipengele hicho yaliongezeka kwa shilingi bilioni 16.52, hivyo kufanya jumla ya gharama kwa kipengele hicho kuwa ni shilingi bilioni 19.88 kutoka shilingi bilioni 3.35 ya makisio ya awali. Hapa changamoto ni kwamba wametengeneza document ambazo zinaonyesha mapungufu makubwa, design inaonyesha pungufu kubwa. Kwa hiyo kabla mkandarasi hajaanza kazi tayari kukatokea variation ya kiasi hicho. Napendekeza TANROADS imarishe mfumo wake wa udhibiti wa ndani katika uandaaji na uhakiki wa usanifu wa miradi na makisio ya gharama za kazi kabla ya kutolewa kwa umma kwa madhumuni ya zabuni, kwa sababu zabuni iliyoenda ilikuwa na kiwango kidogo sana cha quantities. Kwa hiyo ikasababisha kabla mkandarasi hajaanza kazi, baada ya kuwa amepewa mradi, kuwa na hiyo variation. Matokeo ukaguzi wa mashirika ya umma, Mheshimiwa Rais. Katika mwaka wa fedha wa 2021-2022 mashirika 14 ya kibiashara yalipata hasara. Nifanya tathmini ya miaka miwili. Kwa miaka miwili huwa nafanya tathmini ya mwaka huu na mwaka wa nyuma yake, mwaka huu na mwaka wa nyuma yake. Kwa hiyo mashirika 14 ya biashara yalionekana kupata hasara. Nitataja kwa mwaka 2020-2021, shirika letu la kampuni yetu ya ndege ilipata hasara ya shilingi bilioni 36 milioni 182.5, lakini mwaka ulishia Juni 2022, kwa maana mwaka ninaokagua, shirika lilipata hasara ya bilioni 35 milioni 238.36. Shirika la Reli Tanzania lilipata hasara mwaka ule wa 2020-2021 lilipata hasara ya shilingi bilioni 22 milioni 872. Mwaka ulioishia 2021 2022 ilipata hasara ya shilingi bilioni 31.295. Kampuni ya Mkulazi mwaka wa 2020 2021 ilipata hasara ya bilioni 5 milioni 870.87. Mwaka uliishia mwaka wa fedha wa 2021 2022 ilipata hasara ya bilioni 14 milioni 395. Shirika la Taifa la Maendeleo mwaka wa 2020 2021 ilipata hasara bilioni 26 milioni 364. Mwaka wa 2021 2022 ilipata hasara bilioni 11 milioni 921.